Sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
Mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wayahudi wanakuja wanasema sisi tumemuua Masihi. Allah anasema hamujamuua. Wayahudi wanasema kwamba sisi tumemuua. Allah anasema kwamba hapana, sio nyinyi. Sasa tuulize, kati ya Wayahudi na Allah nani huwa anaruhusu watu wanakufa? Nisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani 8:17. Inasemaje? Qur'ani 8:17. Huyu mwalimu anaangalia Wayahudi. Hebu tu, ni Wayahudi wanaua ama kuna mwenye anaua? Qur'ani 8:17 inasemaje?
Inasema hamukuwaua ninyi, lakini Mwenyezi Mungu.
Ehe. Hamukuwaua nyinyi lakini Mwenyezi Mungu.
Hamukuwaua ninyi, lakini Mwenyezi Mungu
Hamukuwaua nyinyi lakini Mwenyezi Mungu.
ndiye aliyewaua.
Kumbe watu ni nani anakubali wanakufa?
Mwenyezi Mungu, si wanadamu.
Kumbe si akina nani? Si Wayahudi, mtu wa Mungu. Wayahudi hawaui. Kwa nini unajua Wayahudi hawaui? Nisaidie Qur'ani 3:145. Kwa nini Wayahudi hawawezi wakaua mtu? Watu wa Mungu mnaangalia binadamu, mnawaacha bingwa bingwa bingwa. 3:145 inasemaje?
Inasema na nafsi yoyote, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Na nafsi yeyote, na nafsi yeyote haitaweza kufa ila. Kumbe hakuna mtu yeyote anaweza akafa ila ya kwa amri ya nani?
Mwenyezi Mungu
Kumbe Mwenyezi Mungu ndiye anakubali mtu afanyaje?
afe.
Tuulize Biblia. Je, Yesu nani alikubali ukafa? Hiyo ndio swali tunauliza. Yesu wewe nani akakubali ukafa? Nisaidie Matendo 2 aya yake 23. Nani kakubali Yesu akafa? Maana huyu anasema kwamba Wayahudi hawana lolote. Wayahudi ni viumbe wanategemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akikataa wanaishi. Sasa tuulize Biblia inasema.
Inasema 3:23 Matendo, mtu huyo alipotolewa
Ehe. Inasemaje? Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la nani?
kwa shauri la Mungu, la Mungu,
Kumbe Yesu alitolewa kwa shauri la nani?
kwa shauri la Mungu
Kumbe hakuna mtu angemuua bila Mwenyezi Mungu hajafanyaje?
hajamuua.
Hajakubali kumuua. Kwa hivyo Yesu Kristo akafa. Alikufa kwa sababu ya dhambi ya watu wote. Waislamu wanakataa kwamba Yesu hakufa kwa kutumia iliandika. Alisema kwamba atabatizwa. Wacha tuone kama atabatizwa. Nisaidie Yohana 8:21 tuone kama atabatizwa sasa hivi. Uone kama ataruka futi 100. Inasemaje?
8:28 inasema Inasema basi akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
21 inasemaje? Ehe. Yesu akawaambia tena, mimi ninaondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa. Sasa sikiliza ile andiko. Sasa tulifanyia operation. Biblia isomwe kama gazeti ama kama Qur'ani, inasomwa kama Biblia.
Hapa
Anzia aya yake ya 20, ajue ni nini ilikuwa inazungumziwa.
inasema maneno
Inasemaje? Maneno hayo
hayo aliyasema alipokuwa akiwafundisha hekaluni
aliyasema haya alipokuwa akiwafundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala
katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkataa.
hakuna mtu aliyemkamata. Msomaji, ehe, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake,
Inasema wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake, ilikuwa haijaja bado,
Kumbe saa yake iko imefanyaje?
haikuwa imekuja.
Ndio maana aliwaambia kwamba ninafanyaje?
Naondoka.
Ninaondoka. Sasa tumuulize, ni akina nani wale watakufa juu ya dhambi zao? Nisaidie 24 hapo hapo inasemaje? Nani wale ambao watakufa na dhambi zao? Sikiliza sasa andiko inasemaje?
Inasema kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Ehe. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mutakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki,
kwa sababu msiposadiki,
ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
kwa maana mimi ndiye. Kumbe mtakufa kwa dhambi zenu kwa sababu ya kutofanyaje? Kuamini, kusadiki, kumwamini Yesu.
Amini.
Waislamu hawamwamini Yesu, wanaamini Yesu tu ni mtume, wanawachia hapo. Yesu ni yote katika yote. Kwa hivyo watu watakufa kwa dhambi zao kama hawatamwamini nani? Yesu. Ni kweli Yesu alisema hivyo. Nisaidie kitabu cha Yohana 3:36 inasemaje?
3:36 inasemaje?
Inasema amwaminie mwana, amwaminie mwana, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Ehe. Hamwaminie mwana, hamwaminie mwana ana nini? Na asiyemwamini,
Asiyemwamini mwana, asiyemwamini mwana hataona uzima.
asiyemwamini mwana atafuataje? Kumbe wale ambao wanamwamini hawatakufa na dhambi zao, wale ambao hawamwamini watakufa na mizigo yao. Kwa nini? Yesu alikufa ili tumwamini atuokoe kutoka kwa dhambi. Sasa niulize Biblia, wewe Biblia, maana Waislamu wanakataa huko kufa na huko kusulubiwa, ni kweli ama wanadanganya? Kitabu cha Yohana 19 anzia 16 hadi 19 inasemaje? Kitabu cha Yohana 19:16 hadi 19 inasemaje?
Inasema basi ndipo alipomtia mikononi mwao
Ehe. Ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao ndio wakampokea Yesu.
ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
mpaka mahali kuitwapo fufu la kichwa, yaani Golgotha.
Wakamsulubisha huko, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye,
Yesu akasulubishwa huko, Yesu akasulubishwa huko, na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko, mmoja huko,
mmoja huku na mmoja huku, Yesu katikati.
na Yesu katikati. Kumbe Yesu alifanyaje? Alisulubiwa. Kwa hivyo Muislamu akisimama hapa akataa Yesu hakusulubiwa, hajaandika hata gazeti, amekuta Biblia, amekuta Qur'an, akikataa pia box jehanamu.
Kabisa,
Yaani hapa anaenda straight.
kwa haraka.
Maana hajaandika gazeti, anakuja kutetea vitu ambavyo imesema mwenyewe Yesu akafanyaje? Akasulubiwa. Kwa hivyo Yesu Kristo alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu Kristo alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa inasubiria part 2. Maana ndio hapo ndio utasikia. Akasema kwamba Yesu kalaaniwa. Mwalimu wa Kristo anasema amekwisha, na yeye ndio ameisha tayari. Sasa tuulize, kitabu kinaitwa Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 21:22. Tumtengeneza hapo, siku nyingine asirudie kutumia. Ni kama uende polisi, waanze kurusha mawe kwenda polisi. Pia gasi zitatoka nyingi sana. 21:22 inasemaje?
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi
Ehe. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa,
ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha
usoga wake usikaa usiku kucha juu ya mti, lazima utamsika siku hiyo hiyo.
juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Kwani hiyo
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
kuna kitu hapa Waislamu wanapinda ndimi. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kuuawa, Yesu alitenda dhambi. Ukisoma Qur'ani 19:19 inasema Yesu ni mtakatifu. Ukisoma Petro wa kwanza 2:22 inasema Yesu mtakatifu. Kwa hivyo Yesu hakustahili kuwekwa msalabani. Kwa nini? Hakutenda dhambi ili auawe afe, hakustahili. Ni kwa nini basi akawekwa msalabani? Kitabu inaitwa Korinto wa pili 5:21. 5:21. Wote tuwafundishe watu wa Mungu waelewe. Wakorintho wa pili 5:21 inasemaje?
Inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili
Ehe. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi.
sisi tupate kuwa haki.
Kumbe Yesu alifanywa nini?
Alifanywa dhambi.
Alifanywa dhambi ili sisi tukue wenye nini? Wenye haki. Sasa tumuulize, wakati alifanywa dhambi alifanyaje? Galatia 3:13. Hapo pia alipanda magugu, tung'oyo magugu. 3:13 inasemaje?
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Ehe. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu
alifanywa laana kwa ajili. Kwa hivyo sisi ndio tustahili tufanyeje?
tu.
Tulaaniwe. Lakini kwa sababu yake, kwa sababu ya upendo, akachukua laana zetu akaenda wapi? Mtini, ili kwa sababu tuokolewe. Kwa hivyo Yesu Kristo hakufanya dhambi, alikuwa mtakatifu. Kama kuna mtu anaweza Niletea andiko kwenye Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya 114 inasema Yesu alifanya dhambi. Nitafaa kanzu hapa, nitasilimu leo.
Kabisa.
Andiko linasema Yesu alifanya dhambi ndiye alaaniwe. Kwa hivyo kulingana na Yesu Kristo alifanywa kwa sababu yako na mimi. Kwa hivyo watu wa Mungu, mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu ili mpate uzima wa milele. Maana kwa kuamini Yesu unapata uzima, kwa kutokuamini Yesu unakufa na dhambi zako. Kwa hivyo kubali Yesu akuondolee madhambi ili kwamba upate raha duniani. Asalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Chairman.
Asante chairman, karibu karibishe mwalimu wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mwalimu amesimama kwa takriban dakika 20, lakini cha ajabu sikusikia hata chochote cha maana amezungumza. Kwanza kabisa nitaanza alipomalizia, na kwa maana hata dakika zake ameziwacha, kumaanisha amechoka, ajue aende wapi. Nilimchanganya somo niliotoa, nilifundisha. Sasa kidogo mwalimu wangu ningependa nikuweke sawa. Kwanza leo tunazungumza kifo cha Yesu na kufufuka msalabani. Tunaanza na kitabu, nisaidie Biblia hiyo dakika moja. Niwekee pale. Kwanza kabisa ameanza na Qur'ani, ama alisoma Qur'ani sura ya 19 aya 33. Sasa hebu nimweke sawa katika aya hiyo. Siku nyingine akiwa mbele za wasomi asije akatoa aya ambayo kwamba afahamu. Qur'ani lazima uchukue udhu kwanza, baada ya udhu upige audhu billahi minashaitani rajim ndio uanze kusoma Qur'ani, au sivyo Waislamu? Sasa 19:33 asikize. Yesu anasema hivi, anasema hivi, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa ishapita. Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa tayari ishapita, na siku nitakayo kufa, si siku niliyokufa, siku nitakayo bado hajakufa. Jamani, Kiswahili kieleweke. Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai bado. Jamani, Kiswahili kisikupige chenga. Kwa hivyo jamani, Mungu ameweka mambo wazi. Amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Na Mwenyezi Mungu anazidi kusema, au Mungu anasemaje katika 33? Mwenyezi Mungu anasema huyu ndiye Isa bin Maryam, huyu ndio Yesu mwana wa Mariamu. Hii ndiyo kauli ya ukweli ama kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Hii ni Qur'ani, hakuteremka. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Sasa ndugu yangu akaniambia Yesu alitangaza kifo chake, akatoa andiko ya kwamba Yesu anasema atakufa, lakini akuelewa Yesu mara nyingi alikuwa anaongea na misamiati. Yesu alikuwa anaongea na fumbo. Alimaanisha nini alisema atakufa na kufufuka? Hapo ndio nafaa kuuliza wasomi. Naenda katika kitabu cha Luka 15:24. Hebu sikie maandiko uone kwa nini Yesu alisema atakufa hapo. Unajua tunakwenda na usomi na vile mtu alivyokuja. Luka 15:21 kwa wanaosoma na kuandika. Maandiko yanasema hivi, 15:21 inasema Yesu 24, Yesu anasemaje? Kwa kuwa sasa tunatolewa mfano wa kufa na kufufuka, ambao kwamba amesema Yesu alikufa na kufanyaje? Na kufufuka. Inasema kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Nina maana gani? Alikuwa amepotea naye ameonekana. Kumbe Israeli, Wayahudi walipomwona mtu amepotea wanasema amekufa. Wanapomwona mtu ameonekana anasema amefufuka. Sasa Yesu alisema atakufa na kufufuka, maana yake alipotea. Ndio Yesu alipotea Katika mji wa Yesu alipotea katika mji wa Wayahudi, basi alipoonekana wakasema amefufuka. Kumbe jamani, sio kufa anavyotarajia yeye. Sasa je, hiyo kufufuka anayotarajia yeye, Wakorintho wa kwanza 15:15 anasema, naam, na sisi tumeonekana mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu uongo ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Allahu Akbar! Waislamu takbir! Ambaye hakumfufua. Yaani maandiko yako wazi kabisa, Kristo hakufufuka. Lakini kama anataka hivyo, alipotea kisha akaonekana. Hiyo ndio maana yake. Sasa leo mimi namshangaa mchungaji anasema anayeua si wanadamu, anayeua ni Mungu. Sijui kama mmeshika kitu hapo. Anayeua Waislamu ni nani? Sasa kumbe Mungu amemuua. Sasa kulingana na imani yao, kumbe Mungu amemuua nani? Na Yesu jana alikuwa nani? Sasa ni Mungu gani alimuua Yesu? Na Yesu jana ndo alikuwa ni Mungu mkuu. Jamani, Kiswahili kisiwapige watu chenga. Yaani Kiswahili kisiwe kigumu. Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba msalaba ni ishara ya laana. Huyu bwana akataka kupinda ulimi, anasema ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa. Kwanza ningependa kuweza kumwambia Yesu wa Biblia si Yesu wa Qur'ani. Yesu wa Biblia na dhambi. Na kama unataka nikupatie 11:28 hadi 29 kitabu cha Mathayo, Yesu wa Biblia na dhambi. Sasa tunakwenda, unataka mjadala 11 tunakwenda. Huyo Yesu wa Biblia ana dhambi. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, 11:29. Sasa tunaanza 28. Usikie Yesu, ama tuanze 29 moja kwa moja. Tuangalie Yesu anasemaje katika 29. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu na dhambi zangu ni nyepesi. Huyu ni Yesu wa Biblia, ana dhambi, si Yesu wa Qur'ani. Wa Qur'ani ni mtakatifu. Yesu anasema mzigo wake, dhambi yake ni nyepesi. Sasa mzigo ni mzigo, hiyo ni paper bag, iwe ni gunia viazi, ni mzigo. Sasa Yesu ana dhambi kulingana na Biblia, kulingana na Biblia, sio Qur'ani. Sasa Galatia 3:13, nikirudi nimweke sawa aweze kufahamu na kuelewa ya kwamba katika Galatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Sasa Yesu iwe ana dhambi ama ana dhambi, ameangikwa juu ya mti. Unaona eh? Ameangikwa na Qur'an, Biblia katika Galatia 3:13 haikusema kila, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, ndio kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Sasa jamani, ndio kwa maana sisi Waislamu tumejitokeza peupe, tunamtetea Yesu. Yesu hajalaaniwa, Yesu hajasulubiwa. Msalaba ni ishara laana. Na kilichofanya Yesu kutaka kuua msalabani ni masala ya mashamba tu. Warumi wakataka kumua Yesu, Wayahudi wakataka kumua Yesu sababu ya shamba. Je, swala la msingi ama swala la msingi, Qur'ani imesema ya kwamba huyo Yesu, yaani Mwenyezi Mungu anasema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Yesu. Leo tunaangalia nani alisulubiwa kinyume cha Yesu. Marko 15:21 alitoa aya hii alafu akapinda mdomo. Sasa mimi naweka sawa sawa aya hii. Ndio kazi yetu ilituleta kuweka mambo tu sawa. Sisi hapa 15:21. Yeye akija aje kulalamika, mimi nafundisha. Inasema sasa, hebu tuangalie 15:21 kitabu cha Marko inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashambani, jina lake Simoni Mkirene, baba yao Iskandar Rufu, ili auchukue msalaba wake. Kuna mtu mmoja alikuwa mkulima. Inasemekana Yesu alipokuwa akipitishwa na msalaba, huyu mtu naye ametoka mashambani, ana jembe, amevaa kinyasa na gumboot. Basi wakamshurutisha, wakasema wakamnyang'anya Yesu msalaba, wakamshurutisha huyo Simoni baba Mkirene auchukue msalaba wa Yesu. Hakuna mahala popote Yesu aliregesha msalaba kwa Yesu. Simoni aliregesha msalaba kwa Yesu, hakuna. Maandiko yanasema akitoka mashamba Simoni Mkirene baba yao Iskandar Rufu ili auchukue msalaba wake.
Wakamleta, si wakawaleta, wakamleta mpaka mahala paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Simoni kaletwa mpaka fuvu la kichwa, unaona. Wakampa mvinyo aliyetiwa manemane, Simoni asipokee. Wakamsulubisha, wakamsulubisha. Jamani, anayesulubiwa hapa ni Simoni Mkirene, sio Yesu. Waislamu takbir! Wakristo Bwana yenu asifinywe. Anaangalia sasa, tulieni, tulieni. Ndio kwa maana nikwambia mtahisi joto tu. Si mwalimu wenu yuko hapa? Mwalimu wenu yuko hapa. Sasa kwa hivyo msifanye kelele tu, tulieni msikie raha duniani. Kitabu cha Luka maandiko yanaelezea. Sasa hebu tumuulize Yesu. Jamani, wewe Yesu ulikufa haukufa? Na maandiko yanasemaje? Kitabu cha Luka 24, kitabu cha Luka 24:13. Hapa hii ni debate wasomi. Dakika 5 nyingi sana Sheikh. 24:13. Na kwenda taratibu tu bila wasiwasi. 24:13 kitabu cha Luka inasema. Sasa hebu sikizeni. Kwa wale wanaosema Yesu amekufa. Sasa kuna siku moja wanafunzi wawili wanakwenda katika kijiji kinaitwa Emau. Lakini kwa bahati nzuri Yesu akajitokeza mwenyewe. Hebu sikia hizi habari. Tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2 hivi. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yale yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia. Yesu amekaribia wanafunzi wawili wanaokwenda katika kijiji kinaitwa Emau. Sasa hebu sikia habari. Wakaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Macho ya wale wanafunzi ambao kwamba walikuwa ni rafiki za Yesu, wakila na Yesu, macho yao yakafumbwa wasimjue Yesu. Je, maadui Mungu angewafanyaje? Hawa ni marafiki za. Sasa hebu sikia. Yesu akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata uyajui yaliyotokea humu siku hizi? Yesu akauliza, jamani, Yesu akauliza, mambo gani mnayozungumza? Mambo gani hayo? Sasa angalia, kumbe Yesu hata habari hizi Yesu hana. Yesu anauliza Kleopa na wale wengine, mambo gani? Sasa Kleopa anajibu. Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti. Mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na watu walivyomtia katika hukumu na hukumu ya kufa. Sasa jamani, kwani Yesu asijue ya kwamba alisulubiwa msalabani? Yesu ameandamana na Kleopa na wanafunzi wanazungumza habari za Yesu. Yesu anawaambia, mambo gani mnayozungumza huku mnapotembea? Yesu anashangaa ati kuna mtu alisulubiwa huko Yerusalemu. Yesu anashangaa, mambo gani hayo? Sasa jamani, haya mambo yako wazi kabisa, mambo yako peupe. Na ili ukitaka jamani, ukitaka kufaulu katika maisha haya ya dunia kwenda katika paradiso, si lazima kutegemea msalaba. Yesu anasema katika 15:3 kitabu cha Yohana 13:5, kwa wale unaandika, Yesu katika 15:3 anasema, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Yaani mmekuwa wasafi kwa lile neno Yesu aliyowaambia, si kwa msalaba wala kwa damu. Na ukitaka kupata uzima wa milele usikwende mbali kutegemea msalaba na damu. Mpaka unasema ukisema damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Sasa wewe chukua shati yako nyeupe, weka, chinja ng'ombe tu ama mbuzi, chukua shati nyeupe weka ndani ya damu, kama itang'ara nikuje nikupe 1000. Alafu useme damu inasafisha. Damu itasafishaje? Yesu anasema kwa neno ndio mtu anakuwa safi, kwa neno. Yesu anasema katika 17:3, nikimalizia, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, tena Mungu tena wa kweli. Bado mbili, eh? Kwa hivyo ni nafasi, unajua chama na kisimama naogopa. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani ukishajua Yesu ametumwa na Mungu na ukajua Mungu ni wa pekee, wewe una uzima wa milele. Si lazima mtu akufe kwa msalaba.
Yaani ukishaamini tu hivyo, na Waislamu wote wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu na watarithi uzima wa milele. Nikimalizia nipe baruani, kwa maana najua nakimbilia hapo sasa. Nipe Qur'ani ya baruani. Hii Qur'ani ndio atakimbilia pale sasa. Lakini hebu nimfundishe kabla hajakimbia, nimuoneshe aya atakayotoa. 3:55 Qur'ani, isome maelezo yake. 3:55 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu asiyekufa, Mungu ambaye kwamba jana, yani inasema, taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha. Unaona bana? Sasa maandiko yanaelezea maadui wako wanaokusudia kukuua, nami nitakunyanyua mahala pa utukufu wangu na nitakuepusha na maadui wako wanaokusudia kukuua. Yaani Mungu atamwepusha Yesu na maadui wanaotafuta kumuua, na nitafanya wao wakufuate wasio kengeuka dini. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba Qur'ani imeelezea sisi imani yetu, msituchukie. Sisi imani yetu Yesu akufa msalabani. Imani yenu Yesu akafa msalabani, aendelee na imani yenu ambayo kwamba imani hiyo si imani sahihi, kwa maana imani hiyo ni imani ya kutengenezwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, asante, tunaendelea vizuri. Naomba nichukue sasa dakika 15 ili kwamba nimkaribishe mtumishi wa Mungu wa Kristo. Ndugu zangu, najua hii ni challenge. Kesho kuanzia sasa mtanunua Biblia ili kwamba usije ukapotoshwa. Asante, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Ndugu zetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambacho nimeshangaa mwalimu wa Kiislamu unastahili madarasa, imamu una mtihani kweli. Yaani amesema kwamba Yesu wa Qur'ani si Yesu wa Biblia. Hiyo ni makufuru. Nastahili kuenda darasani uanzie zero. Hiyo ni umeaibisha imamu sana. Hiyo ni aibu kubwa sana. Tumusamee tu maana hajui chenye aliongea. Hajui kabisa. Kwa kusema hiyo peke yake mkutano unastahili kusimama. Kwa sababu hiyo ni kujiaibisha. Mwalimu mkubwa anasema Yesu tu wa Qur'ani si Yesu. Watu wa Mungu, na una rekodi hatari sana. Yeye ungezima kamera. Sasa hebu tuangalie, alitoa mfano kwenye Luka 15:24. Analeta mfano wa mwana mpotevu kusema ndio Yesu alikuwa amepotea. Sasa watu wa Mungu wanaonaje? Watu wa Mungu wanaonaje vile anajikaranga? Lakini hii ni Biblia, hii si gazeti. Biblia ina jinsi ambavyo inafundishwa. Yaani unafikiria kitabu cha Mathayo 16 piga 21. Yesu alikuogopa akasema kwamba angeandika kwamba nitapotea, akasema nitakufa. Alikuwa amekuogopa kabisa kwamba mwalimu Abubakari atafika hapa mara aseme kwamba nilipotea. Hebu soma mtu wa Mungu inasemaje?
21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Inasemaje? Tangu wakati huo Yesu alionya, si pastor alionya. Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa Yesu aende Yerusalemu apate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Na kufanyaje? Kumbe Yesu alifanyaje?
Alifufuka.
Halafu huyu aseme kwamba hakuuawa. Akuje kuleta mfano wa mwana mpotevu.
So
Alichukua mali akaenda msituni akafanya ukahaba akarudi. Hadi sasa unafananisha na Yesu. Yesu huwezi ukamfananisha na viumbe. Usiwezi ukamfananisha. Kwa hivyo kulingana na Biblia inasema Yesu alikuwa akufe, asikwe, afufuke siku ya tatu. Mwenye anakataa kwamba Yesu hakukufa. 22 inasemaje msomaji? Pigo 23 kwenye point inasemaje?
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu Shetani.
Ehe. Akageuka akamwambia Petro, enda nyuma yangu, enda nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe Kristo.
Amina.
Yeyote ambaye anasema kwamba Yesu hakukufa, Yesu anamwambia enda nyuma yangu nani? Shetani.
Shetani.
Namfukuza kabisa. Ametoa andiko hapa kwenye Wakorinto wa kwanza 15:15. Anasema ati Yesu hakukufa. Bado Waislamu walimu bado mnang'ang'ana hapa.
Wakorintho wa kwanza 15:15 anasemaje?
Inasema
Ehe. Naam.
na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo kwa Mungu, kwa maana tunamshuhudia Mungu ya kwamba.
wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Safiri msomaji, endelea. Ikiwa wafu hawafufuliwi, weka koma hapo msomaji.
Maana kama wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi, sisi wahubiri hapa tusimame tuseme Yesu alikufa akasikwa akafufuliwa, tutakuwa wa uongo kama Yesu, kama wafu hawafufuliwi. Sasa tunataka tuulize Biblia, wafu huwa wanafufuliwa? Yesu alifufuka akufufuka? Piga 20 nasemaje?
20 nasema, lakini sasa Kristo amefufuka na katika wafu, chimbuko lao waliolala.
Ehe. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Kumbe Kristo amefanyaje? Kwa hivyo kumbe Yesu Kristo alipokufa alisikwa akafanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Akafufuka. Kwa hivyo Yesu alifufuka, huyu anasema hakufufuka. Ulikuwa
Hakuwa.
sasa kama hakuwa, hebu tuulize wale wenye walikuwa watusaidie, tuulize malaika. Kitabu cha Mathayo 28 piga 1 na 2 alafu pige 5, tujue wale ambao walikuwa wanasema nini. Huyu hakukuwa, lakini anataka kusema hakufa. Unaonaje? Inasemaje Biblia?
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata sabato ilipokwisha, ikipambasuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
walikwenda kutazama nini?
Kaburi.
Walienda kutazama nini?
Kaburi.
Aya ya 5 inasemaje?
Inasema malaika akajibu akawaambia
Inasemaje? Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, msiogope nyinyi, kwa maana mnajua ya kuwa mnamtafuta nani?
wale wanawake, msiogope ninyi, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu, mnamtafuta Yesu, mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, aliyesulubiwa, alisulubiwa.
Mnamtafuta nani? Safiri aliyefanya nini? Kumbe Yesu alifanya nini? Maliza andiko.
Hayupo hapa, hayupo hapa, amefufuka, alifufuka, alifufuka, alikuwa amefufuka.
Hayuko hapa, ameenda wapi? Kumbe Yesu alifanyaje? Kumbe Yesu alifanyaje? Malaika wamesema Yesu alifanyaje? Halafu huyo akuja akata. Rudi madarasa, mtu wa Mungu, soma vitabu. Soma vitabu.
Haraka iwezekana.
Sasa amesema hivi kwamba Yesu alitenda dhambi. Tuulize wale wa karibu, tusiulize watu wa mbali wenye wanakuja kutetea uongo. Hapa tutetee uongo. Petro wa kwanza 3:2-22 hadi 21. Petro wa kwanza 2:21-22. Yesu alitenda dhambi. Inasemaje?
2:21 Petero wa kwanza inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Ehe. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
maana Kristo
Maana
naye aliteswa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, akawaachia kielelezo, fuate nyayo zake.
Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu. Aliteswa kwa ajili yetu. Akatuachia kielelezo, tufuate nyayo zake.
Yeye hakutenda dhambi, yeye hakutenda dhambi, yeye hakutenda dhambi, yeye hakutenda dhambi, alitenda dhambi.
Ati nini? Ati Yesu hakufanya nini? Ati Yesu hakufanya nini? Lakini Muislamu anasema Yesu alifanya nini? Wewe ni jahannam. Qur'ani 22:51 inasemaje? Qur'ani 22:51 inasemaje? Mtu kama huyo mwenye anajitahidi kupinga aya za Allah, inamalizia wapi? Inasemaje Qur'ani? Ehe.
Inasema na wale wanaojitahidi, na wale wanaojitahidi kuzipinga haya zetu, kuzipinga haya zetu, hao ndio watu wa motoni, watu wa motoni, wa motoni.
Na wale wanaojitahidi kusipinga aya za Allah, kusipinga aya za Allah, hao ni watu wa wapi? Hawa ni watu wa wapi? Rudi kwa Yesu, watu wa Mungu. Utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu. Sasa Muislamu amesema kwamba Yesu alikuwa na dhambi. Akatumia kitabu kinaitwa Mathayo 11:28. Kuja tukufundishe Biblia. Ungeniambia unifundishe Kiarabu, lakini Kiarabu bado haujafika pale. Pengine nitatafuta imamu anifundishe Kiarabu. Pengine anaweza hata ninaweza omba mtu atusomee Kiarabu sasa uone vile atarukaruka.
11:28 Mathayo inasema, njooni kwangu
Inasemaje? Yesu anasema njooni kwangu
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa
nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
na mizigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa Sasa kulingana na Yesu amesema tulete mizigo kwake, lakini huyu akasema ana mzigo. Tuulize, mzigo wa Yesu ni dhambi? Nisaidie Yeremia 23 piga 33 hadi 36. Mzigo maana yake nini? Kuje tuwafundishe maandiko. Mzigo wa Yesu maana yake ni nini? Biblia inasemaje?
23.
23 33 hadi 36 Yeremia inasemaje?
Inasema hivi: na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema,
Na watu hawa hao nabii au kuhani atakapokuuliza akisemaje? Akisemaje?
mzigo wa Bwana ni nini?
Mzigo wa Bwana ni nini?
Ndipo utapowaambia mzigo gani?
Ndipo utakapowaambia mzigo gani?
Bwana asema
Bwana asema
nitawatupilia mbali.
nitawatupilia mbali.
Na katika habari ya nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana,
Na katika habari ya nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana,
mimi nitamuadhibu mtu huyo na nyumba yake.
mimi nitamwadhibu mtu huyo na nyumba yake. Endelea.
Inasema mtasema hivi kila mtu na jirani yake
Kila mtu na jirani yake mtasema hivi, na kila mtu na ndugu yake.
na kila mtu na ndugu yake, Bwana amejibu mtu.
Bwana amejibu mtu,
Na Bwana amesemaje?
na Bwana amesemaje?
Na mzigo wa Bwana, na mzigo wa Bwana hamtautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalo kuwa mzigo wake.
Mzigo wa Bwana, mzigo wa Bwana hamutautaja tena, maana neno la kila mtu. Kumbe neno la Bwana ndio mzigo wa nani?
Kila mtu
Ndio maana Yesu anasema kujeni kwangu niwapumzishe kwenye mizigo gani?
yenu
Kumbe neno la Bwana ndio mzigo wa nani?
wa binadamu.
Halafu useme ni dhambi. Neno ndio mzigo. Andika hiyo, enda kusomea nyumbani. Sasa amesema kwamba amesema hivi kwamba hatuhitaji damu. Amekosa. Wakristo tunahitaji damu, Waislamu wanahitaji damu. Sasa tuulize Biblia, je, tunahitaji damu ili tusafishwe dhambi zetu? Nisaidie Warumi 5 aya yake ya 9 inasemaje?
5 yake ya 9 inasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki,
Wanahitaji damu. Inasemaje? Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki,
sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, katika damu yake tutaokolewa ghadhabu kwa yeye
tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, katika damu yake tutaokolewa. Kumbe tunahesabiwa haki kupitia damu ya nani?
ya Kristo Yesu,
Kumbe tunaokolewa kupitia kwa damu ya nani?
ya Kristo Yesu.
Alafu huyo asema ati mnahitaji msafishwe na neno tu. Changanya sana kweli kweli. Hebu tuulize Biblia. Waibrania 9:11 inasemaje? Waibrania 9:11 tunahitaji tena kwa wale mwingine anasemaje?
Inasema lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema atakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, na maana yake
Lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu na mambo mema atakayokuwapo safiri. Kumbe Yesu ni nini? Neema. Qur'ani inajua Yesu ni neema. Wakati watu walikuwa wanatenda dhambi, Mwanzo, ukisoma Mwanzo 2:17, Nabii Adamu aliambiwa asifanye dhambi, wakafanya. Walipofanya dhambi walihitaji kikomboleo. Ukisoma Qur'ani 2:48 inasema mtu alihitaji kikomboleo. Kwa mfano, ukisoma Qur'ani 37:107 inasema anaitwa Abrahamu alitolewa mwana kondoo kwa niaba ya mtoto ambaye alikuwa atoe. Kwa hivyo kondoo ndio ilikuwa inasafisha watu dhambi zao kulingana na vitabu. Sasa wakati huu mimi na wewe tunahitaji kondoo tena ama tunahitaji Yesu? Nisaidie kitabu kinaitwa Waibrania 9:22 inasemaje? Waibrania 9:22 inasemaje msomaji?
9:22 Waebrania inasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote
Inasemaje? Na katika Torati karibu vitu vyote
husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu, na pasipo kumwaga damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo
husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu, pasipo kumwaga damu. Kumbe damu ndio ilihitaji ili watu waondolewe nini? Dhambi.
dhambi.
Sasa tuulize ile kondoo ni nani? Yohana 1:29 inasemaje? Yohana 1:29 inasemaje? Haraka haraka msomaji.
Yohana 1:29 inasema siku ya pili yake amuona Yesu
Inasemaje? Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, tazama, ndiyo mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi Kumbe Yesu ni mwana kondoo achukua dhambi ya nini?
anakuja kwake, akasema, tazama, tazama, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya Ulimwengu, Ya ulimwengu.
Kumbe ulimwengu unachukuliwa na dhambi za nani?
Za Yesu Kristo.
Watu wa Mungu rasira. Hiyo ni maandiko. Sasa hiki kitabu alienda kung'ang'ana kwenye Qur'ani. Nisaidie hiyo baruani yenye alitumia. Hapo ndio niliangalia mwalimu nikasema, kama ningekuwa mwalimu ningesema inna lillahi 3:55.
3
Piga aya hiyo maelezo yake.
3.
Alipofika kwenye anasema Allah, mimi nitakufisha, akaruka. Aliruka futi. Hebu soma hapo sikia.
Tanbia yake inasema, taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Ehe. Taja wewe nabii. Pale Mwenyezi Mungu aliposema.
pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Safiri msomaji. Wewe Yesu.
mimi nitakutimizia ajali yako, yaani nitakufisha, nitakufisha kifo, nitakufisha kifo, nitakufisha kifo.
Endelea. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Kumbe Qur'ani inakubali Yesu alifishwa nini?
Alifishwa kifo.
Alafu huyu anakuja kuongeza kachumbari na roiko. Unaharibu maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaharibu maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa dakika moja ninayo, eh?
Mwalimu Koech.
Dakika moja ninayo. Qur'ani 19 aya yake ya 33. Hii maneno mpaka tuende jehanamu wote yatasimama yakisema kwamba Yesu alikuwa wapi. Inasemaje? 19:33 inasemaje?
19:33.
Haraka haraka msomaji, dakika ni moja, eh?
Inasema amani iko juu yangu,
Inasemaje? Na amani iko juu yangu.
na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakao kufa,
Na amani iko juu yangu. Siku niliyozaliwa, Yesu atakaofanyiwa nini?
atakao kufa, afe, afe
Kumbe Yesu alikuwa afanye nini? Kumbe Yesu alikuwa afanye nini? Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi ya watu wote.
wote.
Tumkubali Yesu.
Bwana asifiwe. Jina la Mungu litukuzwe. Maisha inaendelea.
Amina.
Karibu sasa, dakika chache. Asante sana wapendwa, jina la Mungu litukuzwe. Tumepata mafundisho, Yesu mwana wa Mungu anadumu, kwa maana kupitia kwa yeye tumeokoka. Naomba kwamba sasa niwakaribishe wale ambao sasa wako nje ya malango, wale ambao sio walimu wa Kikristo na Waislamu. Yeyote ambaye aliye na swali aje hapa aweze kuuliza swali, aidha upande wa Kikristo ama wa Kiislamu aweze kujibiwa. Yeyote aliye na swali jibu, yani swali ambalo utauliza ni kama hujaelewa katika mambo hayo ambayo yameweza kuelekezwa. Yesu alikufa hakufa, umeweza kusikiza kutoka pande zote mbili. Ni nani aliye na nafasi ama aliye na swali aje hapa niweze kumpa nafasi. Inua mkono kusudi nikupe nafasi tafadhali uweze kuuliza. Ni wakati wa maswali. Usipouliza maswali inamaanisha kwamba tumeridhika wote. Kama una swali njoo hapa nikupe nafasi tafadhali uweze kuuliza, ya kwamba uweze kujibiwa. Yule ambaye aliye na swali aje aweze kuuliza ndiposa aweze kujibiwa. Yesu mwana wa Mungu kasulubishwa ndiposa tupate kupona. Njoo kama una swali ili kwamba uweze kujibiwa. Nani yuko na swali? Nani aliye na swali tafadhali? Inaonekana ya kwamba mada hiyo imeeleweka vizuri. Imeeleweka vizuri kwa maana ndugu Waislamu wameelezea ya kwamba Nabii Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mungu hakusulubishwa. Nao ndugu zetu wa Kristo wameweza kuelekeza kwa maandiko ya kwamba hata na Qurani tukufu ya kwamba Yesu kasulubishwa, yeye ni mwana wa Mungu na katika yeye tunapona. Nani aliye na swali mara ya mwisho ili kwamba tuweze kutamatisha kipindi chetu? Naendelea kuuliza ili kwamba
Asante. Sasa ameuliza kama Mungu anakufa, sio? Maana amesema kwamba jana tukafundisha kwamba Yesu ni Mungu. Je, Mungu hukufa? Nataka tuangalie nani alikufa kwanza msalabani. Nisaidie kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 3:18. Nani kafa msalabani pale? Ndio tuulize Biblia, Mungu anakufa ama hakufi? Inasemaje?
3:18 Petro kwanza inasema, kwa maana Kristo naye
Ehe. Inasemaje? Maana Kristo naye aliteswa.
aliteswa mara moja.
Soma msomaji chenye kimeandikwa. Ehe.
Inasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Maana Kristo naye msomaji.
Inasema kwa maana Kristo naye
Maana Kristo naye
aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
ehe.
Hiyo ni Petro wa kwanza 3:18 msomaji.
Petero wa kwanza.
3:18.
Ndio.
Hebu endelea kusoma. Hiyo Biblia imeleta neno lingine limetumika.
Inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
Lakini ni sawa tu. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa,
Mwili wake ukauawa, bali roho yake Kwa hivyo tumeona kile ambacho kilikufa msalabani nini?
bali roho yake akauishwa.
Ni mwili.
Ni mwili.
Sasa ninataka niulize Biblia, Mungu anakaaje? Kitabu hicho ambacho kinaitwa Yohana 1:1 inasemaje?
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ehe. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
14.
Inasema, naye neno alifanyika mwili,
Ndiyo. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
kama mwana pekee Kumbe wakati Mungu alifaa mwili, ule mwili ukauawa. Sasa ule mwili ulipouawa, nani kabaki? Nisaidie, kitabu inaitwa Ufunuo 1:17 inasemaje?
Ufunuo 1
Ufunuo 1:17 inasemaje?
Inasema na
Ehe. Hai hata milele na nini?
Na milele.
Kwa nini Yesu anakufa tena anarudi hai? Nisaidie Yohana 10:17 inasemaje?
Yohana
Kwa nini anakufa tena anarudi? Huyo ni hatari ya muwe sana hii. Biblia inasemaje?
10:17 Yohana inasema hivi, Ndiposa Baba anipenda,
Ehe. Ndiposa Baba anipenda,
kwa sababu nautoa uhai, ili niutoe tena,
natoa uhai wangu, na anatoa uhai tena anafanyaje?
Autoe tena, Autoe tena,
Anatoa uhai tena anafanyaje? Kwa sababu yeye anaishi milele na nini?
Na milele.
Huyo ndio anaitwa Mungu kweli. Anautoa na anaurudisha. Sasa bado nina dakika. Yesu, kwa nini ukafanya haya yote? Hatua ya kwanza iliyofanya Yesu Kristo, imeisha? Kama moja hiyo nikitoa ile andiko linahitaji time. Acha niongoje hiyo.
Asante. Swali hilo hilo kama vile ambavyo limeelezewa na mchungaji. Sasa tumwalike mwalimu wa Kiislamu alijibu tena swali hilo hilo aweze kulieleza naye kwa imani ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali kijana wangu mwanafunzi ameuliza swali nyepesi rahisi. Je, Mungu anakufa? Anafaa kusema ndio au la. Lakini Timotheo wa kwanza 6:16 kitabu chake tu hapo. Nisome, haina shida shi. Usiwe mchoyo kiasi hicho. Yaani pastor anakuwa mchoyo. Leta hatari, leta ni yangu hapa. Anasema nijisomee mwenyewe, haina shida, haina shida. Mwalimu ni msome, atajisomea mwenyewe. Anajua shindano inaingia vizuri. Waislamu takbir. Yaani anaulizwa nyanya anajibu kitunguu. Msiba. Kama huyu ndio Wakristo, kama huyu ndio mwalimu amleta, tafuteni walimu wengine. Timotheo wa kwanza 6:16 anasema ambaye yeye peke yake Mungu hapatikani na mauti. Hiyo ni kitabu yake Biblia andika. Timotheo wa kwanza 6:16. Ambaye yeye peke yake Mungu hapatikani na mauti. Sasa mimi nashangaa Mungu wake jana alikuwa Mungu, leo amekufa. Sasa alipokuwa msalabani ama alipokuwa kaburini siku tatu, nani alikuwa akiangalia dunia? Inna lillahi. Qur'ani sura ya pili, nipatie Qur'ani hapo, ile Qur'ani ndogo hapo. Qur'ani sura ya pili. Qur'ani sura ya pili, unaulizwa kitunguu na jibu nyanya. Qur'ani sura ya pili 255 inasema baada ya billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir. Nafikiri ni mjadala, hakuna chuki, hakuna nini. Lakini nashangaa mwalimu wa Kikristo hata msomaji wake kusomea Muislamu inakuwa ni nadra. Inasema hivi 55. Wacha walimu wa Kiislamu wanafika kesho inshallah. Inasema 55, inasema hivi: Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa, ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala. Yaani Mwenyezi Mungu hakuna siku Mungu atakufa ati mara sijui mwili wake umekufa, hakuna. Na Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, na jana ametufundisha kwamba Mungu ni roho.
Sasa tena Mungu ana mwili, tena mwili imekufa ya Mungu, sasa ni msiba. Kwa hivyo Qur'ani, kijana wangu, swali lako lijajibiwa. Swali uliuliza rahisi tena nyepesi, je, Mungu anakufa? Ilikuwa swali la mtego. Yeye amekuja, oh, sijui alikufa mwili, sijui nini. Mungu hafi. Mungu hafi, ndio Qur'ani nasema. Qur'ani tunaelezea Qur'an nasemaje? Yesu hawezi kuwa Mungu hata siku moja. Na wewe leo umethibitisha mbele ya umma huu wote waliojaa hapa ya kwamba Yesu si Mungu. Yesu mwenyewe aliuawa na Mungu. Au hajasema hivyo Uislamu? Amesema ya kwamba Yesu aliuawa na nani? Sasa yeye ni Mungu gani na ameuawa na Mungu? Jamani, Mungu wenu kigeugeu, mara Mungu mara binadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wacha tukelimishe, bado dakika 5 ni nyingi sana. Kwa hivyo kitabu cha Biblia Yesu anafundisha vipi? Marko 12:28. Bado dakika 2 eh? Marko 12:28. Mada swali inaulizwa pale popote, si lazima mada ya leo imefunguliwa sasa. 12:28 Marko. Sikia hapa. Inasema hivi 12:28. Utasikia tu, usio na wasiwasi. Na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiza e Israeli, oh, sikizeni e wa Kenya, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana Mungu wetu. Huyu ni Yesu anasema Mungu wake na Mungu wetu ni wangapi? Sasa Yesu amekuwa Mungu leo amekufa jamani. Huu ni msiba. Alafu tunakuomba ndugu yangu kidogo utulie. Kama kidogo huwezi kutulia, wewe tu kwa mawapima. Kwa maana maandiko yameelezea ya kwamba Mungu hafi, Mungu hazimii wala hachoki. Dakika ngapi? Bado eh? Sekundi. Kwa hivyo sisi Waislamu tunasimama na msimamo ya kwamba Yesu hakufa msalabani, na kama Yesu alikufa msalabani basi anakuwa si Mungu. Kwa maana Timotheo wa kwanza 6:16 nasema ambaye yeye Mungu peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kwa hivyo sisi Waislamu tunashukuru Mungu na tunaona leo watu wameelewa, hakuna makelele, hakuna nini. Mwalimu anajaribu kutaka ushabiki kutoka nje, lakini ushabiki unakosa leo, kwa maana watu wameelewa ya kwamba Yesu si Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasa jamani, tena tu hivi hivi, yaani unaonesha uchoyo wewe, hata kwako unapatia mtu chai. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtumishi.
Asante, asante. Sasa ndugu Muislamu, naomba kwamba tusikae kama watu ambao waliochanganyikiwa. Ukiulizwa swali ya kwamba Yesu kasulubishwa hakusulubishwa, unaanza
Ndugu ama mwalimu Koech, kuna swali ningeuliza. Je, kuna aya moja ama yoyote katika Biblia inasema kwamba Yesu hakusulubiwa? Uonyeshe aya, usiende kando kando. Onyesha aya moja ambayo inasema Yesu Kristo hajasulubiwa.
Njooni ndugu Waislamu, msijibujibu swali la Mkristo ya kwamba Yesu kasulubishwa. Kuna aya yote inayosema kwamba Yesu hakusulubiwa?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, hebu Waislamu mpo? Kama wewe Muislamu nyosha mkono inshallah juu. Bora siwaone Waislamu. Waislamu takbir. Sasa mimi jambo la kwanza ningependa kumweka chairman sawa upande wa Wakristo. Ikiwa Muislamu atasimama hapa na aulize swali ambapo kwamba iko nje ya mada, hufai kupatia mwalimu wako ajibu. Unafaa kumwambia iko nje ya mada, swali la mada liweze kuja. Kwa maana mwalimu aliposimama amejibu swali la kijana ambapo kwamba iko nje ya mada. Kwa hivyo na mimi nilipokuja nikaendelea pale pale alipotoka mwalimu wako wa Kikristo. Kwa hiyo mwalimu wako ndio kakosea, hajui mada ni gani na nini ni gani. Kwa hivyo kijana ameuliza, je, kuna aya yote katika Biblia ya kwamba Yesu hakusulubiwa? Si ndio swali lako? Asante sana. Yaani mimi nakupenda kijana, kwa maana swali unauliza unataka kusilimu. Kwanza kabisa aya hii ilikuwa ndani ya Biblia ya kwamba Yesu hakusulubiwa. Hiyo aya ikafanywaje? Yeremia 8:8. Unakuja vizuri ndugu yangu. Yaani wewe unakuja unacheza Yeremia. Kwa nini hiyo aya ambayo kwamba hiyo aya ilikuwepo, hiyo aya ilikuwepo. Anakataa hiyo soma. Mwalimu wake amemkataa. Utanisomea?
Ajisomee, nataka nijisomea nini? Mwalimu wake mkali anamkataza. Sasa acha nisome, Wakristo sikizeni. Kwa nini aya iliyosema ya kwamba Yesu hakusulubiwa katika Biblia haiko na ilitolewa? Inasema hivi, Yeremia 8:8. Inasema hivi. Mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Mmeelewa? Yaani kalamu yenye waandishi imefanya kuwa nini? Kwa hivyo waandishi wameandika uongo, wametoa Yesu hakusulubiwa katika Biblia, wakaandika uongo. Unasikia? Yaani Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ukisikia wakipiga kelele wanaelewa. Ukisikia wakipiga kelele wanaelewa. Sasa tulieni, mimi nakuja. Sasa hebu shikilia dakika zangu, shikilia dakika zangu kwanza hapo. Shikilia. Mtanyamaza kwanza, mimi nakuja. Swali ndio najibu swali. Ndio najibu swali. Andiko hilo lilikuwepo katika Biblia lakini limetolewa. Lakini mimi nakuja tena sasa, tulia. Yesu, wewe Yesu utakufa ama hautakufa? Mathayo 12:38 inakuja. Mnanipa raha jamani, mkipiga kelele huko nje nafurahia mimi. Tulieni sasa, tulieni niwafundishe bwana. Tulieni niwafundishe. 12:38 Mathayo, msikize Wakristo, sikizeni. Nakuja naenda kwenye swali sasa. 12:38 inasema hivi: hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki siku tatu, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa katika moyo wa nchi siku ngapi? Sasa nakuja. Yona alikuwa katika tumbo la samaki siku tatu, na Yesu anasema mfano wake ni wa Yona. Je, Yona alipokuwa katika tumbo la samaki alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Tunapata Yona alikuwa hai. Na kama sasa Wakristo kelele, mbona Wakristo wanasikia uchungu hivi? Inachoma injili we, inachoma. Sasa tulieni, tulieni mpate dozi. Sasa wanapiga kelele, nifanyaje sasa?
Naomba tafadhali, naomba tafadhali, kupiga kelele sio suluhisho. Sio suluhisho ndugu zangu wa Kristo, tafadhali make sure una Biblia. Utadanganywa ukiendelea kupiga kelele. Ndugu zetu Waislamu, baada ya kutuamini, tafadhali soma maandiko uelewe. Nyamaza ujibiwe swali.
Hebu jamani Waislamu, nashukuru kwanza Waislamu wote kwa heshima na kudumisha heshima katika mkutano. Mkristo anasimama hapa anajibu nje ya mada, lakini Waislamu wametulia. Kweli si kweli? Mbona Wakristo ndio Muislamu akisimama ajibu anapiga kelele, kumaanisha wanakosa nidhamu. Sasa kujibu swali, swali imejibiwa tayari. Sasa tulia, hakuna Muislamu ameleta shida. Sasa ni kumaanisha kwamba una uchungu. Sasa wewe njoo ujibu. Unaona bana? Ni kumaanisha Wakristo leo shindano imeingia vizuri na kesho litaingia tena zaidi. Unaona bana? Kwa hivyo andiko Yesu anasema mfano wake kama wa Yona. Yaani kumaanisha kwamba Yona hakufa na kumaanisha Yesu pia hatakufa. Yona hakukufa. Hata huyo mzee kwa mapimo anajua ya kwamba Yona hakufa katika tumbo la samaki. Na Yesu anasema mfano wa Yona, mfano wake ni kama mfano wa Yona, Yesu hakufa. Alafu ningependa tena nirudi tena sawa. Ndugu yangu, mimi nimekujibu swali lako kulingana na hekima iliyopewa na Mungu. Kwanza nimekujibu nikakuonyesha kwamba katika Biblia kuna baadhi ya maandiko yaliyotolewa, kalamu yenye uongo ya waandishi iliingia. Kwa hivyo andiko nataka direct inayosema ya kwamba Yesu hakufa wala kusulubiwa, yani Yesu hakufa kama Qur'ani ilivyosema katika Biblia, hiyo hakuna, kwa maana tayari ilikuwa imetolewa. Kalamu ya uongo imeingia. Nimekujibu swali lako, unaona? Na pili nikakujibu ya kwamba Yesu mfano wake ni mfano wa Yona, hakufa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama hujaridhika zaidi, tutakutuma hapa katika kibanda inshallah uridhike zaidi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante. Licha ya kwamba swali hilo halijajibika, ndugu Muislamu, kwa maana amesema ya kwamba fungu hilo la kusema Yesu hakusulubishwa lilitolewa. Nitaomba ya kwamba Waislamu ndugu zetu mlete Biblia ama Qur'ani inayosema ya kwamba lilitolewa, kwa maana wote ambao tulio hapa sijaona mtu ambaye amefikisha miaka 70, wote ni wachanga. Mlijuaje lilitolewa? Iko wapi basi iliyotolewa? Kwa hivyo kwa kifupi, swali hilo halijajibiwa. Kama unalojibu jiandae. Yesu siyo Yona, yeye alikufa, mwana wa Mungu kasulubishwa. Naomba kumkaribisha mchungaji ili kwamba naye aelezee swali hilo hilo kama vile ambavyo limeulizwa.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tatizo mwalimu anaenda nje kabisa ya mada, anaenda nje kabisa ya mada ambaye haistahili, haistahili kabisa. Umeona, ameanza kuleta Yeremia 8:8, ameanza kuzungumzia kuhusu Biblia. Ungeleta Qurani na Biblia tuanze kujadili Qurani na Biblia kipi kitabu. Sasa umeanza hiyo ndio kujibu. Na kitu kingine umeanza kusema Yesu si Mungu na hatukukuwa masuala ya Yesu ni Mungu. Jana ulishindwa kutetea hiyo hoja. Umeona? Sasa kazi yake ni kulalamika tu badala alete maandiko kama haya. Sasa maana kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna andiko litapatikana linasema Yesu hakusulubiwa. Wacha tukupe yale ambayo yako, weke mfukoni kwa raha zako. Kitabu ambacho kinaitwa Mathayo 16. Mathayo 16:21 inasemaje? Mathayo 16:21 inasemaje? Wanaenda tunamaliza hii maana wanaenda kuswali, kwa hivyo tutawapa hiyo heshima. Inasemaje?
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Ehe. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu kuuawa,
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu.
siku ya tatu kufufuka.
Sasa yule mwenye anasema kwamba Yesu hakuuawa hakufufuka, ni nini alipewa? Mathayo 28:11 safiri. Nini amepewa? Tunataka tujue Waislamu wamepewa nini ndio wakata Yesu akufa kusiku akufufuka. Biblia inasemaje?
Inasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini,
Ehe. Walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini
wakawapasha wakuu wa makuhani
wakawapasa wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee,
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri,
wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba.
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba,
Wakafanyaje? Kumbe wale ambao walipatiwa pesa ndio wanakataa Yesu, wakafanyaje?
hakusulubiwa.
Hao mbele pesa wamekula. Watu wa Mungu wamekula pesa, wamekula kitu kidogo. Wakorinto wa kwanza 15 aya yake ya 4 inasemaje? Wakorinto wa kwanza 15:3 na 4 inasemaje? Watu wamekula ongo.
5:3
Watu wamekula ongo, wanakataa Yesu hakukufa na wakati maandiko inasema. Inasemaje?
Inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
Ehe. Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
yale niliyowapokea mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa. Kumbe Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya
Kumbe Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
dhambi zetu
Kumbe dhambi ndio zilifanya Yesu akafanyaje?
akafa.
Watu wa Mungu wote turudi kwa Yesu ili tuponee chupu chupu tusije tukafa. Waislamu karibu kwa Yesu kwa sababu wamesema time, lakini heshima ni ile dakika zangu pia ningemaliza. Lakini kwa sababu mmesema unakimbia, naruhusu hiyo. Mada ya kesho. Mada ya kesho, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Yaani mfanye study kabisa kesho mkuje. Hiyo ndio mada ya kesho. Je, Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu? Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu? Hii ndio mada ya kesho. Kwa hivyo Waislamu tunawasalimu sana. Mungu awabariki, Mungu akuwe pamoja nanyi, na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.